Okay guys, nimekimbia hapo kwa Chaloh kuja kumuona juu kupitia okay comments za mafans na pia kuna wengi wamenipigia, wanatafuta njia. Okay, juu kuna mistake nilifanya, sikuweka namba ya Chaloh kwa hizo video nimefanya. Juu kuna wengi wananiuliza ni vipi tunaweza mfikia, vile tunaweza msaidia Chaloh juu anapitia mateso mob. So mimi leo nimekimbia hapo kwake, nikampigia simu, nikakuja niweze kumuuliza. Unajua sisi muitishe tu namba, nimpige simu nimuitishe namba ati niweke hapo comment section ama niweke kwa nini kabla yeye mwenyewe ajisemee namba, juu unajua watu wengi hawezi ni trust maybe kuna mwenye anataka kumtumia kitu kidogo na lazima yeye mwenyewe ndiye ajisemee kwanza. Unajua yeye ndiye kuna shida, lazima ajisemee na aseme vile anaweza patikana. Na manze, kama mko na hata kazi mnaweza mpea kazi nyingine apart from hiyo anafanya saizi aweze kulea mtoto. Na pia kwa M-Pesa banze, chezeni na M-Pesa yake, namba yake anataka kwenda kupea, atapeana tu sahi sahi. Mchezeni, chezeni kama nyinyi pia, msupport chenye kidogo yenye hata kama ni 50 bob, 100 bob, 20 bob, mwekee, itamsaidia pia. Juu saizi pia uchumi ya saizi pia iko juu, vile saizi pesa anapata ni kidogo pia. So guys, wacha nimpe nafasi aweze kuongea na nyinyi. Aya, niaje Chaloh?
Ah, poa sana nashukuru bro.
Upo poa?
Ah, niko sawa.
Umeamka fresh?
Nimeamka fresh, ndo nimetoka kazi. Nimetoka mapema kwa sababu nilikuwa nimeenda mapema pia jana. So nikapitia mtoi, nikakuja sasa ndo sasa hata ndo nashangaa umekuja.
Okay, pale kuna video nilipost na kuna watu wengi wamenipigia, watu wengi pia wameni WhatsApp, wengine wa comment, wamecomment mingi wanasema tutumie namba yake hata kama watakuwekea kitu kidogo akusaidie pia. So bro, mimi nikaamua tu nikuje hapo kwako ueleze wewe mwenyewe jinsi watakavyokusaidia.
Ah, ni ukweli kwa sahii kwanza changamoto ni mob, vile umesema hali ya uchumi pia imepanda vitu. Pia like yeah, nashukuru kwa wale wenye wanataka kunisaidia kwa sababu watakuwa wamenisaidia sana kwa life yangu, kwa sababu pia nyumba ndio hiyo, gharama ni mingi, mtoi ndio huyo, daycare anafai kulipa. Pia mimi nao pia mahitaji pia mimi kama mzazi niko nao ni mob sana, so akinisaidia nitashukuru. Yeah, sasa namba yangu ni
So tunataka okay, kabla upeane namba, ungependa kupeana, ungependa usaidiwaje yani?
as in,
Apart from kupeana namba.
ningetaka wanisaidie kama ni job wanipatie, kwa sababu job nao ni sina, apart from me kenye nafanya pia plus do yake ni kidogo, vile nilikuwa nimesema thao tano, thao tano sasa mimi na mtoi haiwezi tutosha, vile umesema na nyumba ndio hii pia gharama, so like ningependa sana wanitafutie kazi, yeah, nitashukuru.
So wewe pia uko na haja sana na kazi pia.
Yeah, lazima nikuwe na haja sana na kazi kwa sababu mi ni baba na I'm single dad, yeah. Like sasa nalea mi peke yangu, sina wa kunisaidia, yeah.
Okay, wamesikia. So hebu tueleze vile wanaweza kutumia pesa, jinsi watakutumia pesa, jinsi yani vile watakureach yani.
Kama wanataka kunisaidia wenye wamejitolea wanaweza nipata kwa hii namba 07 98 44 86 78,
Repeat, repeat.
07 98 44 86 78. Hiyo ndo namba yangu.
Hiyo ndio namba yako ya M-Pesa pia.
Yeah.
So jina itatoka jina gani?
Abdi Fatah Hassan Nur.
Okay. Sasa okay guys, mmesikia namba yake ya M-Pesa ameshatoa hapo. Kama kuna kitu mwekee, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 20, 10 bob. Excuse me. Hata kama ni 100, bora apate ya sukari ama ya kununulia mtoto diaper, na atashukuru pia yeye manzi. Hapa ni kusapotiana. Mwezi acha mwenzenu ateseke bure hivyo. So bro, namba yake nitaweka hapo kwa screen. Ya mwenye atakupigia utaongea naye aweze kusaidia. Sawa. Mimi nimekimbia tu hapa mbio mbio nije nisikie ni Niweze kupasi juu watu wengi wananipigia simu, so sikutaka kuchelewa. Sasa nikaamua tu nikuja hapa nikuambie hiyo mambo, wapatie namba, wakusaidie pia kidogo yenye atatuma pia utashukuru, si ndio? Itakusaidia pia. Okay guys, kama huja subscribe kwa hii channel, please consider subscribing. Let us hit 5000 subscribers by the end of next week. Na tutashukuru kabisa support yenu. Tunaona mnatusupport na support yenu ni hali ya juu manzi. Tunashukuru manzi. Tunashukuru sana. Keep subscribing, like, share. Na pia hii channel si eti channel tu tunaharibu ndoa, tuharibu ndoa. Sisi pia tunafunza. Pia kama kuna mwenye ako na shida pia tunamsaidia. Ya, yani tunamsaidia kwa njia yenye tunamuexpose so that watu wengine pia waweze kuona shida yenye anapitia wamsaidie. Juu unajua familia pia maybe unajua familia inaweza kusaidia sana. Marafiki wenye wako around wewe, wako around you, hao ndio wanaweza kusaidia sana kuliko familia yako. So guys, manze msupport, tutashukuru. Nitapata feedback kutoka kwake. Na bro, ukisaidika tafadhali niite, nipigie tu simu. Ambie hey Raf, niko na jambo nataka kuambia mafans wako, sawa?
Okay.
Yeah, nikupe nafasi washukuru, sawa? I hope by Monday nadhani utakuwa uko mahali, si ndio? Okay, sasa guys, acha tukate kamera yetu na hapa. Tupateni kwa next video.